Kambi iko hapo ambayo inawasaidia Japani kushinda vita kwa asilimia kubwa. Sasa ikafika jioni, usiku usiku, wao wakatoroka. Waligawana, wachache wakaenda, wachache wakabaki nyuma.
快点找找！
Wametuacha, hawako. Binti anaamka anamwambia Dan, wametuacha, wengine wameenda. Shika.
好啦，
Tuwafuate. Dan akasema wao wametangulia, sisi tutawalinda. Sawa. Wakawafuata. Wao wametangulia, wao watawalinda. Wakaamua kuwafuata tu walipoenda.
萤火虫啊！
螢火蟲發光咧係去揾朋友，單哥發光咧係去救朋友。
Sasa hawa jamaa wanasonga wakifuata ile ndege inapoenda. Kamanda Colonel Arima yuko hapa, anaifuata ndege ya mshikaji hapo juu, wajue sehemu Marekani walipo. Fuateni hiyo ndege inapoenda, Marekani yuko huko anapoelekea huyu bwana. Sasa wakazidi kusonga pole pole. Hawa nao walifika kunako kwari. Hapa kuna ujenzi unaendelea katika maeneo, na ni kweli ndege ya huyu jamaa iliangukia hapa. Ndege yake iliangukia hapa ya huyu Marekani. Kufika hapo alikuta kuna ujenzi unaendelea hapa ambao si wa kawaida. Akaambia, wewe nisaidie binoculars yako, nipe hiyo darubini. Alichungulia akaona anatafuta bawa lilipo. Bawa ndo hili pale. Aliona bawa lile pale, kamera iko hapo. Kucheki jamaa na darubini nyingine tena. Amezitoa wapi? Jamaa akiwa Mjapani anachukua darubini, darubini anazichukua, emleta hiyo. Akawa amechukua hiyo, yeye akachukua nyingine tena. Ai, anazo nyingi. Wewe jamaa unataka kufanya biashara ya darubini nini?
Be taking the nose of a plane.
Alipoangalia wanahamisha kichwa cha ndege yake, wanapeleka sehemu nyingine.
40 flying for two.
Anasema sijui wanapeleka wapi kichwa cha ndege yangu, sioni kama ni kitu cha muhimu sana.
气哗啦说
Anasema hiyo haina umuhimu wote, sinakuwa tu gofu la kawaida.
啊，什么？我这大概意思就是
Anasema sijui hiyo kichwa haina hela yoyote, mbona wanakichukua kichwa ya ndege wanapeleka wapi? Sio kuhusu pesa hapo. Hapo oya, sikia. Wajapani wakiona mnapita hivi na ndege wakiwatungua, kwao ni heshima, yaani kwao ni kuongezwa cheo. Kwa hiyo ndege ni ushahidi kwamba alikushambulia.
We go get the camera.
Anataka nikachukue kamera iko pale. Anasema kwenye bawa pale kuna kamera, twende wote.
不是，我就说咱
Mnaongea kuhusu nini? Mbona sielewi lugha yenu na nyie? Sasa huyu mmoja anafahamu kutafsiri lugha ya Kichina na Kizungu. Jamaa akaangalia akaona kuna kengele iko pale. Akamwambia sikiliza, pale kuna kengele pale. Hapo aende kwa plan ili wachukue kamera.
敲那铜锣。
Anasema sikiliza, weka kagonge pale kuwaita wafanyakazi wote wakusanyike sehemu moja. Sawa, mimi nitaenda kuwazuga. Alafu sikiliza, wewe utakwenda na mimi, utapanda pale juu, kisha unang'oa kamera mara moja.
Camera.
Mimi nawazuga wa Japan. Haya, waligawana kazi. Yeye akaenda kuwazuga sana fahamika. Huyu akaenda kupiga kengele ili wafanyakazi wote waje. Zarura! Zarura! Mabomu yanakuja. Wacha uongo wewe. Endeleeni na kazi. Huyu jamaa akawafuata kuwazuga. Wakati huo Marekani pia anapanda. Oya jamani, viongozi habari zenu.
Maskara
Wao watapi? Wakati unaongea, huyu jamaa anapanda kuchukua kamera. Wewe ni nani?
是还给したの？
Hivi mlitambua kuhusu lini kuhusu hii ndege asubuhi ya leo? Hebu kwa mwazi basi. Mara kasikia, "Hey, naongelesha huku. Achana na huyo.
見つけてない。
Wewe ni nani wewe? Mbona tukujui? Wewe unijui mimi wewe?" Sasa anapoongelesha na wazuga, huku huyu jamaa anang'oa kamera, aichukue kamera iliyoko ndani ya bawa lile. Akiwa hapa akaona ndege inapita. Anamfahamu huyu jamaa anaendesha hiyo ndege. Wakati huo Japani wanaifuata ile ndege, wanakuja huko. Hii sehemu imetegwa makombora, hairuhusi mtu kupita. Panalipuliwa miamba. Hao walifika chap. Kumbe kina Dan washafika kuwekea ulinzi wenzao.
Sasa wametegesha kombora kila sehemu.
范围。
Mita 500. Wanacheki wa Japani wanakuja, kwa bidi wawazuie wa Japani wasiwakute wenzao kule. Wewe ni Wadi Agashi sio? Jamaa anafungua. Hey! Wewe, mbona tuongelesha? Afa akashambuliwa pale pale. Wanasikia mlio wa risasi. Jamaa akaja pale, oya.
走吧。
Nishamaliza kazi. Bunduki zipo. Ghafla akashambuliwa. Huyu akang'oa kamera. Ghafla lipua kombora. Wakalipua makoromoko. Ngoma inaanguka. Mawe yanashuka ya hatari. Wakawazuia huu msafara njiani. Wale wenzao wakazuia msafara njiani, wenzao wasikutwe. Mawe yanashuka ya hatari. Fanya haraka tuondokeni. Wenzao wamefika kuwasaidia. Mawe mheshimiwa, wakachukua kamera ndio hiyo. Wameshaipata kamera, wanaondoka nayo. Kamanda amefika pale, colonel anacheki, akaamrisha mizinga ifunguliwe. Wacheni, tunamtaka akiwa hai Marekani. Jamaa kucheki hapa kuna lift inateremka mpaka chini hapo. Kaona waende. Toeni mawe mpite, panda juu ya mawe mwakute. Wengine watoe mawe, wengine wapande. Hawa inabidi wasepe haraka haraka. Shika bunduki hiyo, pistol. Jamaa akachukua silaha za kutosha ziko hapa. Na wewe shika pistol hapo, unajitetea. Hapa tu katikati ya shamba lao hapa. Ni kutoka. Kamera amepata. Mzee anacheki kwa mbali. Anaona kuna kamba kuteremka, kuna lifti iko hapa. Kaisa, lipua lifti. Kata ile lifti pale. Na hisi utaitumia hiyo lifti. Chuma inalia. Chuma chuma. Jamaa kajikinga hapo. Jikinga na bawa la ndege, wanavuka. Katani lift hiyo watatumia hao. Wanataka watumie lifti kushuka chini moja kwa moja. Chuma inalia. Jamaa kategesha ngoma hiyo. Tuondoke. Kampakia mtoto pale na Marekani ndani ya chombo. Watembee nayo hiyo. Chuma inalia namna hii. Jamaa kafungulia lift iende hiyo. Chapa chuma huku wanashuka, wanajikinga. Sogea. Ward. Dani yuko pale, kiongozi wao anawaamrisha. Binti naye yuko fiti kweli kweli. Chuma chuma. Amo, shika chuma hiyo. Alishua risasi. Binti anakoku mashina. Vitu. Walikata mkanda hiyo. Ngoma inashuka bila breki. Oi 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 oi. Msaidiani huyo. Gasti iko pale. Gasti iko fiti kweli, askari huyo hapa. Oi chapo atumie breki kuistopisha ngoma hiyo. Hao anakwenda kwa spidi kweli kweli. Fika akachukua mstimu ulikuwa hapo. Choma chapo. Shika kazuia hapo. Kawadaka ngoma ikaenda peke yake. Sasa wangegonga vibaya sana. Wangegonga vibaya mno kwenda chini. Bado mashambulizi yanaendelea. Sasa watoroke haraka haraka watoke hapo. Wajapani wanazidi kusogea kwa tekniki zao. Colonel Arima yuko pale. Nyie nendeni. Dani anawaambia nendeni nyie. Binti anashuka mdogo mdogo. Fika hapo. Dani twende. Dani akaambia hapana. Nyie nendeni. Tangulieni. Fuateni ramani ilikoelekea. Wajapani wanazidi kusogea. Dani kaona hawezi kuwasaidia. Inabidi abaki ili mmoja abaki kuwasaidia wengine waende. Dan! Dani akachukua makombora. Rusha makombora. Chuba chuba. Puko wa hatari. Dani kaamua kubaki wenzake waende. Dani! Dani! Wewe tulia wewe. Dani kasema tuondoke, tuondoke, tumsikilize anachokitaka. Kasema twende, twende. Twende. Dani kawaambia waende bila yeye, acha yeye abaki hapa na Wajapani. Dani alipoona wote wanaenda salama, alikuwa anabaki ili wenzake wafike salama, akajitoa sadaka. Wajapani wanazidi kusogea, kwa ni ngumu kutoka. Dani akaona potelea mbali, anakufa nao hawa bwana. Shia kombora mbili akaziachia kwa mpigo. Se, chuba chuba. Akafa nao pia, akavunja daraja zima, wasiwafate kwa chini wenzao. Dani anakufia pale. Dani kiongozi wa kundi la gorila anafia pale pale. Dani sasa amekumbwa na huzuni. Kundi la gorila lilipoteza mtu mmoja. Kamera amepata, lakini mtu wao muhimu hayupo. Gasti alikasirika mno aise. Mshikaji wake amekufa sababu ya huyu jamaa huyu na kamera yake huyo. Mfuata kampushi kwa hasira kwa sababu yake huyu bwana huyu na makamera yake.
Anachoka. Binti anakasirika, akatupa kamera kwa uchungu. Mimi amekasirika. Oh, hey. Akanalia kwa uchungu kweli. Jamaa akamwambia shika kamera yako bana. Sogea kule. Kwa sababu ya huyu mpumbavu huyu. Kata ngumi za kutosha. Dani kafa juu ya huyu mjinga. Huyu mpuuzi huyu. Hizi mwachi. We Gasti. Acha.
你有这个劲儿打日本鬼子去！
Kama na hasira pigana na Japani bwana. Sawa basi. Ngoja nikalipe kisasi sasa hivi. Oya.
我哋嘅任務係將
Mission yetu ni kumhakikisha huyu mtu anafika salama sehemu anaenda.
開始唔同意去知道個
Dani alikubali hii kazi na baadaye akawafuata kuwalinda. Amefanya hivi ili tukamilishe mission.
就帶你
Huwezi kwenda kichwa kichwa namna hii. Fuata mission Dani aliyosema. Amekufa ili mission ikamilike. Ndege inapita hapo, wakazima taa.
真他妈窝囊！
Bure kabisa. Oh. Kila mtu ameumia, kila mtu ana huzuni.
跟球馆你们都看到了，
Mmeona aliyotokea pale? Wajapani walichomfanyia huyu jamaa.
证明他是来和我们。
Lazima tumsaidie huyu jamaa, alikuja kwa ajili ya kupigana na sisi kutusaidia katika nchi yetu. Ndege zao nyingi zimelipuliwa, watu wengi wamekufa.
你说要不要救？
Hebu niambie.
该不该救？
Tunafaa kumuokoa, tufai kumuokoa? Huyu ni mgeni, amekuja kutusaidia nchi yetu kupigania na maadui hawa. Jamaa akampa hiyo kamera, shika bana. Wakaona ni kweli mgeni amekuja kutusaidia katika vita, huwezi kumkasirikia. Wote mnakuwa kitu kimoja, mnafaa kuwa kitu kimoja. Jamaa alimwambia shika kamera kwa kuonesha ishara kwamba huna nia mbaya na yeye, mpelekee hiyo kamera. Huyu ni mgeni, amekuja kushiriki vita, kutusaidia ili kuondoa Japani. Kwa huyu ni rafiki, sio mtu mbaya. Jamaa akachukua kamera akampa ishara ya kwamba hana ubaya na yeye. Kama shika kamera yako bana.
接下来我们应该怎么走？
Je, tunafanya nini kifuatacho? Binti anasema Dani alikuwa kiongozi wetu. Dani hayupo tena.
你是对。
Wewe ndio kiongozi sasa hivi. Ulikuwa msaidizi wa Dani, tuambie, amua. Tufanye nini kifuatacho? Binti anaambua haamue nini kifuatacho.
聽住，
Sikilizeni.
醉酒灣係唯一可以趕得切。
Tunakwenda katika eneo la Gindringa.
如果遇到日
Tukifika pale, tukimkuta Mjapani yote tunamuua.
一搏，
Lengo ni tuvuke twende ng'ambo. Tumpeleke huyu jamaa sehemu salama. Sawa. Basi tuendeni tusonge mbele. Walikubali kusonga mbele. Wajapani wanakuja na mbwa. Mbwa anavuta harufu huku wanasogea pole pole. Wanasikia harufu sehemu mtu kaweza kupita. Wanafuata harufu. Ndege inawafuata, wanaifuata ndege huku wanafuata harufu vile vile. Mzee anacheki masaa anazidi kwenda. Bado masaa 6 mheshimiwa, panakucha. Hajampata Marekani itakuwaje? Wala sihitaji masaa mengi kiasi hicho, nitampata tu. Sihitaji masaa mengi namna, tusonge mbele. Colonel anasema masaa 6 ni mengi sana kumpata. Nitampata huyu Marekani tu. Colonel kichwa kinamuuma. Baada ya kuona mvua inanyesha, waliingia kunako eneo la dharura, wakajificha katika magofu ya zamani yaliyokuweko hapa. Walijificha hapo, kila mtu anatafakari ya kwake.
下面
Jamaa akamwambia mimi, sikiliza. Mimi hii ni pistol. Pistol ina risasi 8. Ukitaka kutumia unaijaza, na ukiwa unaijaza hii pistol hakikisha kwamba risasi zote zinaangalia chini. Risasi zote ziangalie chini. Hii itaokoa maisha yako kwa dharura. Akawa anamfundisha mtoto kutumia bunduki. Binti akaona hizo sawa. Anamfundisha mtoto kutumia bunduki kwa nini? Akampora.
貪啊呢個年紀唔應該
Kwa nini anamfundisha kujifunza kutumia silaha huyu mtoto bado ni mdogo?
殺人。
Hafai kutumia sasa hivi.
杀人了，
Ndio, kwa Japani ni watu wabaya. Wala sio binadamu wa Japani wale. Wanaua mtu yoyote unayemuona. Ni wanyama wale, wanafaa kuuawa. Mtu akiwaona anafaa kuwaua mtu akiwaona.
Kwa namfundisha mtoto kujihami.
姐，
Dada sikiliza dada.
夏米，
Mimi ana miaka 9 huyu mtoto. Ana miaka 9 huyu binti.
我只是想让他活。
Nataka nihakikishe kwamba anakuwa salama. Nataka mtoto huyu aishi kwa furaha. Nimekosea nini hapo?
我哋咁辛苦，
Anasema kwani sisi tunakwenda kupigana, kwa nini tunapigana vita? Tunapigana vita kwa ajili ya watoto wetu waishi kwa amani. Watoto wetu waishi kwa amani na furaha, sio kujua silaha. Tunapigana vita sisi ili watoto wetu wafurahie baadaye, waishi kwa amani. Sio kuwafundisha watoto wetu kutumia silaha, hapana. Hilo sio lengo letu. Jamaa akaona ni kweli tunapigana vita ili watoto wetu waishi kwa furaha na amani, wasijue vita. Jamaa alifungua chumba kilikuwa hapa. Mimi, ingia humu ndani.
夏米，
Mimi ingia humo.
係
Njoo.
天光之後，
Ingia hapa, tutakutana baadaye jua likichomoza. Hapana, nataka nje na nyie. Wanafahamu ni hatari wakiandamana na huyu mtoto, anaweza akafa muda wowote. Wao wamwache mtoto hapa, wao waende. Kaa ndani. Hapana, mimi sitaki kukaa. Nataka niondoke na nyie. Fuata amri. Nataka kuwafuata nyie.
係啊，
Mimi sikiliza. Nawafuata nyie. Mimi siendi sehemu yoyote. Nataka nibaki na nyie. Mtoto akaa analia, anataka abaki na wao. Lakini wao wanajua kwamba kuna hatari kubwa inawakabili, huenda wakafa wote. Jamaa akaona kwa nini simpe mtoto hii kamera akabaki nayo? Afu ni kweli. Huyu Marekani akamwambia niachieni niongee na yeye. Wamarekani wataalamu kuongea na watoto. Akaambia niachieni niongee na yeye. Akamuita Mimi, njoo. Chukua hii kamera ubaki nayo wewe. Utawapa na jeshi baadaye. Akaambia mpe mtoto apokee. Asema hii ni muhimu sana mtoto.
People's
Na hii itaokoa maisha ya watu wengi sana.
mine.
Kama nilivyookoa maisha yangu pia, na hii itafaa kuokoa maisha ya wengine pia. Anasema upokee hii, itaokoa maisha ya watu wengi. Misheni yako ni moja tu, ni uichukue hii kamera ubaki nayo ukawape wanajeshi. Kwa kuwa ni mtoto hawatakuangalia kama tishio. Kwa hiyo jifiche hapa, ukipata nafasi uipelekee kamera wanajeshi. Mimi anafahamu wanajeshi, anafahamu kambi ya jeshi ilipo, akawapa hii baki hapo basi, ili wao wapate kusonga mbele. Binti akakumbuka Dan alikuwa na wao wakati wote. Dan alikufa akilinda hichi kitu. Basi binti hakuwa na jinsi zaidi ya kukubali. Dan!
螢火蟲發光咧，
Basi walimtaka mtoto ajifiche. Wao wanaweza wakafa, kwao ni sawa. Lakini huyu mtoto hawezi akafa sababu ni mtoto mdogo sana. Hawawezi wakaandamana na yeye kufa kwa harakati zao. Wao wakifa ni sawa, lakini mtoto hapana. Kwa hiyo mtoto watamficha hapa, wao watasonga mbele ili Wajapani wawafuate wao. Basi binti alikubali kufichwa, japo hakupenda, lakini kwa kuwa ni hali ilivyo ilibidi akubali.
Wait.
Ngoja. Jamaa anakumbuka na kile kizawadi. Hichi kizawadi kinamsaidia mtoto kutuliza hofu, mashaka. Kale kamziki kale akamuonesha unafinya hapa, kamziki kazuri kanatokea. Ako kamziki kanaondoa hofu na mashaka, kanakupa utulivu wa moyo. Alimpa mtoto kile kikitu, ila hawajui kama watapona au watakufa, ila alimpa tu kama zawadi. Binti abaki nacho kimsindikize. Wao hawajui kama watakufa au watabaki, hawajui kama wataishi, hawajui kama watabaki kuwa hai, lakini mtoto kapewa misheni yake moja tu, afikishe hiyo kamera kwa wanajeshi wa Kichina. Basi mtoto anajua ameachiwa jukumu kubwa sana kulitimiza. Alibaki na kamera na alikubali kuwa wamwache, na sasa wanamwacha humo.
Hawajui kama watakuja kumpata, hawajui kama watarudi wakiwa hai, kwani Wajapani wanawafuata hatua kwa hatua. Walimfungia Mimi pale ndani, yule mtoto anamuita Mimi. Mimi hakupenda, lakini inabidi tu habaki. Hakupenda kuachwa peke yake hapa, lakini inabidi tu habaki. Wao wanasonga mbele, vita inawakabili ni kubwa na hawajui kama watapona. Mimi analia, maskini wa Mungu. Lakini wamemwacha hapo, pana usalama kwa asilimia kubwa. Sasa wapange mpango ufuatao.
同沙田坳道嘅山一
Asa tunapita hapa kwa mlima Shanti, tunavuka.
滿日
Wajapani lazima wapo. Wajapani wanapiga msako, wanakuja kila njia wanaopita.
新界游击队比我
Asema kundi la gorila halijawa mbali kutoka hapa, lazima wako tu.
听你的。
行醉酒灣防線，
Asema tunapita polepole hapa, ukifika hapa tutakaa hapo.
英軍留低就一
Ndo sehemu ya Japani ambao wanakuja katika ile eneo, lazima tukutane nao katika ile eneo.
巡邏。
Ila baada ya hapo tunapita katika njia ya tunnel ya chini kwa chini ya kubukia upande wa pili. Hapa kuna njia kubwa.
的弹药
Asema basi hapo ndio sehemu pana silaha pia zilifichwaga hapo. Tunakwenda kinyume na yote, hakuna namna. Lazima waende, hakuna namna hapo. Akaambia fresh hapo juu baridi. Na wewe hii bunduki beba.
哎，不要
Jamaa basi kiza wewe. Vaa hizi nguo za Kichina bwana. Kila mara nikikuona umevaa nguo za Kijapani nahisi kama msaliti msaliti hivi yani nikikuona. Hebu vaa ufanane na sisi.
换一下。
We vaa bwana ufanane na sisi. Wakampa jamaa mavazi avae afanane na wao.
Hey,
Oya.
you always say that.
Kila siku wanasema hivyo.
Oh.
Gani huo? Gani huo maana yake nini? Gani huo maana yake nini?
Yeah. Walk.
Kazi. Maana yake tufanye kazi. Kuwa hai, fanya kazi. Gani huo?
It's a good word.
Basi sawa, neno zuri. Wakapanda hapo, wanaamua kwenda zao.
槍聲會將日軍引過嚟。
Wanasogea polepole katika ile eneo. Wajapani bado wanakuja katika ile eneo, wanapita pita hapa.
軍が水中盤を残した防衛線で定期的にパトロール。
Jamaa anasema watakuwa wanaelekea eneo la kule kwenye Gun Grease. Pale sema kufichia masala watakuwa wako wengi sana. Wajapani wako pale pia wanafanya ulinzi pale. Tuwahi huko, tutakuwa tunaelekea katika ile eneo. Hapa kuna Gin Drinker. Hapa ni sehemu masilaha mengi yanafichwa ya Japani hapa. Pana walinzi upande wa ndani, hapakai kizembe. Sasa wanaingia upande wa ndani. Wanavuka kupitia hili pango, andaki la chini kwa chini huko wanapita. Kuna ulinzi wa kutosha. Wanasikia mluzi. Mjapani anafanya ulinzi, mmoja anakojoa hapa juu. Kuna mmoja anakojoa huku chini. Chapo akavuka. Hasa hawa ni kuwatungua kimya kimya. Hoya. Wewe unapita chapo na ua, tukiwa upande wa pili nyie mnasonga mbele. Au sio? Gasti iko faster kweli kweli. Anafungua njia huyu. Gasti akasema tulia hapa. Mimi naingia faster. Gasti iko faster kweli kweli. Akamtuma chap. Fika paka ile juu chap. Chinja faster faster. Kateremsha mtu ndo huyo. Kuja hapa, songa mbele. Ni kuwatungua walinzi. Chap chap, unatembea mbele. Mambo yasiwe mengi. Mbele mbele yao. Hapa mnacheza kikomando alo. Mbele nyuma, tembea. Ukisikia mbele tembea ndo hii hapa. Wanagawana majukumu. Huyo mmoja ndio huyo anapita huku. Mmoja yuko hapo, oya, wewe tangulia. Dili naye huyo. Chap, jamaa akamzungukia. Gasti anawachukia Japani vibaya mno. Ngoja, leta mimi niende. Za mlango huyo poa. Marekani akaenda mwenyewe. Chap chap. Weka fasta. Chinja shingo. Tulia. Usipige risasi. Mpa kitu namna hii. Wako wengi hapa. Wasiwaruhusu usipige risasi. Wahakikisha kwamba wapige risasi. Wakipiga risasi itaonyesha kwamba wako wapi. Itafanya julikane wako wapi. Huyo anatoa pesa wapige. Akapiga risasi. Mlio wa risasi unasikika. Ni hatari mlio wa risasi ukisikika. Wanafahamika walipo. Tunani mbele. Mbwa wanakuja, amesikia mlio wa risasi, wanakuja upande huu.
Wajapani wanaingia kwa wingi kweli kweli humu ndani. Wanaingia kwa wingi, oa, songa, pita naye huyo. Fast akaingia porini chap. Fast anazungukia upande wa pili. Hapo vipi? Songa mbele. Jamaa kaachia kombora hiyo mzee. Andy grenade hiyo. Kimbia! Aya! Ngoma imelipuka. Makombora yanarushwa. Andy grenade za kutosha. Hand grenade za kutosha. Faster kazi inaisha. Gasti anafanya faster faster, anawachukia kweli mabwana hao. Mara huyu hapa. Kwanza na chuma. Mwingine kwa nyuma. Huyo mwingine kombora. Kaachiliwa kombora la hatari. Ni faster faster. Wengine ndio wanakuja. Wengine ndio hawa hapa. Wako wengi kweli humu ndani. Hawa hapo. Chuma chuma. Nimeishiwa risasi. Chuma. Mpa kitu namna hii. Chuma chuma. Wako humu ndani humu. Wanaonekana wako ndani humo. Nimeishiwa risasi. Wakachukua risasi. Hapa ndani kuna marisasi yamefichwa mengi sana. Fasta kachukua marisasi ya kutosha ya kuwapa. Akawarushia marisasi hayo. Wagawane haraka haraka. Wao wanakuja. Wao hapa. Wajapani wameingia kwa wingi. Se, shika jabali. Mpaka kitu namna hiyo. Mwingine ndio huyu wanakuja. Wako na nguvu. Chapa chupa. Bora. Vunja mkono. Vunja mkono. Malizia huko. Bado mbishi yuko na kisu. Gasti. Gasti yuko na kisu. Choma na kisu Gasti. Mara katoa. Vunja mkono. Pita naye mpaka ndani ya jengo. Se. Bado mechi nzito. Chuma chuma. Chuma namna hii. Bado anakuja kuja hapa. Akamvuta Marekani. Chapa ya kichwa. Wajapani wanazidi kupanda. Bado wako wengi wanazidi kupanda huko. Sogea mbele. Chuma chuma. Unawatungua, unawapunguza. Wanaingia ndani hawa. Chapa chuma. Se. Kuja upande wa pili. Chapa. Wapa. Mambo yanakuwa mazito hapa. Vita na kuwa kali kweli kweli. Chapa chuma. Mmoja akaingia na kombora. Mmoja alirusha kombora. Andy Gruneti. Kila mtu alipata wenge balaa. Wote walirushwa na kombora. Kwa bahati nzuri wengi bado wako uhai. Mawe yaliwagonga sopoa. Gasti alipoteza network kabisa. Gasti anapoteza network. Wapo katikati ya vita, anasikia wanazidi kuja. Wajapani bado ni wengi. Songeni mbele. Wanavuka mbele. Hamna kusubiri mtu yeyote hapa. Wanatokea upande wa pili wanavuka. Wanavuka upande wa pili. Wajapani wanawafuata. Wanaingia kunako pango jingine. Bado ni wengi wanakuja kweli kweli. Shikeni. Chukua na hiyo. Binti akashusha gari lilikuwa pale, akafunikia wenzake ndani ya gari. Gari likaziba mlango, binti akajitoa. Hapana dada. Sister akajibaki mwenyewe kama kujitoa sadaka mwenyewe. Dada! Sister kajitoa sadaka peke yake. Fuateni ramani, malizieni mission. Malizieni kazi niliyoachia. Binti kabaki mwenyewe, kaamua kufa nao. Sawa. Twendeni. Kawaambia malizieni mission. Twende! Wanamwaga moto. Wamekuja mpaka na gesi. Binti kawaambia nendeni, malizieni mission. Mama na uchungu nao hawa waliwaua mabinti zake watatu. Mama na uchungu hawa waliwaua mabinti zake watatu. Ana uchungu nao kweli. Piga tairi namna hii. Anawazuga toka na mashine, anawatungua balaa. Mama akaona hata afe na kadhaa.
Waliwaua mabinti zake. Mabinti zake watatu waliuawa na hawa Wajapani. Anawachukia kweli kweli. Mama anajitoa sadaka anakuja. Chuma zinalia. Mama anajitoa sadaka kufa nao hawa. Aliwatawanya. Anahakikisha kama anakufa na kufa hata na 50. Chuma inalia. Mama anawategua tu. Koki mashina. Chapa ya juu. Se. Kisu inakuja. Mama anachomwa na bati kunako mgongo. Se. Bati inaingia tumboni kwa mama huyu. Mama kaminyiwa, anazidiwa hapo chini. Mama akafetua risasi ikamchapa. Weka para chini. Koki ya kichwa. Lakini kibati kimeingia ndani ya tumbo. Mama hawezi kupona. Akaona potelea mbali. Kuna mtungi wa gasi uko hapa. Huyu kwa mke akamchoma mguuni tena. Mwa kibati, kata shingo. Mama akachukua gesi hiyo hapo. Hao anakuja. Njoni! Chuma inakuja. Pigwa chuma nyingi sana. Mama alichapwa risasi za kutosha. Se, pigwa risasi nyingi sana. Mama anashindwa kutumia gesi hiyo. Halo. Colonel Arima anafika. Kazi inaishaisha hapo. Halo. Mama yuko hapo. Moyo unadunda, naona wanaye watatu. Anawaona mabinti zake watatu waliouawa na Wajapani kipindi wanaenda shule maskini. Mama anacheki, anawaona watoto wake wanamuita bwana. Mama anajua anawafuata wanaye sio muda mrefu. Mama akaona basi, kwa kuwa nakata roho naondoka na kazaa. Wacha gesi yenye moto hiyo. Kimbia! Kimbieni! Mama anamwaga moto, petroli na mafuta anamwaga moto hatari. Aliwachoma choma Japani. Mama anawachoma kweli kweli. Choma kwa machungu. Takama nakufa, alikufa kishujaa kweli kweli. Aliondoka na Wajapani kaza wa kaza. Anaondoka na Wajapani kaza wa kaza. Halo. Pale pale roho ikaiacha mwili. Mama anakufa kishujaa namna hii. Anakumbuka alikuwa mama wa nyumbani tu maskini, akiwalea mabinti zake watatu kabla Wajapani akuja kuangamiza watoto wake. Watoto hao waliuawa kwa risasi na Wajapani. Ndo chanzo cha mama kujiunga na jeshi kulipa kisasi cha watoto wake. Mama anakata roho na bunduki, watoto wake walichora tattoo pale maskini. Kabaki Colonel Arima peke yake. Anafika binti ashakufa. Alo, kazi imeisha hiyo. Kabaki mwenyewe, vikosi vyake vyote vimeisha. Sasa kasalia peke yake na uwezi kurudi kambini hujakamilisha kazi. Akaona wavizie katika mashimo. Akajua hawa jamaa hawajaenda mbali. Acha niwavizie kwa mbele. Akawavizia kwa hapa. Watapita hapa ndani ya tunnel. Wanapita ndani ya tunnel andaki. Chuma! Aliwakosa. Piga imeisha. Chapa chuma.
就剩一发了。
Zimeisha risasi. Wameishiwa risasi. Oye! Nipatieni huyo Marekani huyo. Nipeni huyo Marekani, mtawaacha muishi. Mmenisikia? Anamtaka Marekani tu. Jamaa akamwambia tulieni waoneshe. Mvizie. Imebaki risasi moja tu. Hiyo hiyo. Kabakiwa na risasi moja. Risasi moja inafaa kufanya kitu. Chapa chuma. Mnakumbuka Shanghai? Wenzenu wote walikufa, mmebakia wenyewe tu. Mko peke yenu mmesalia. Waoga wakubwa, njooni. Sasa anawatisha huko na winda kwa akili kubwa. Anawatisha huko na wawinda kwa akili kubwa. Lo. Jamaa.
Akaona sikiliza hapo vipi? Akasikiliza akaona wako hapa. Huyu ni mtaalamu. Akaona aha, hawa jamaa wako hapa, ngoja. Anagundua hawa jamaa wako hapa. Sasa nao akammendea. Chapa chuma. Ngoja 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 ngoja. Akamwahi. Chapa na chapa ya mguu. Sasa wanatoka, washampiga mguu jamaa hawezi kutembea. Amepigwa ya goti. Asiye kwenye goti hawezi kutembea vizuri. Hao wanavuka wanatoka. Wamechoka vibaya mno. Wanafika hapa. Wamechoka kweli kweli. Wameishiwa risasi, kila kitu kimeisha. Jamaa amepigwa risasi ya mkono. Funga hiyo. Wanacheki ramani, wanamulika na tochi. Jamaa akacheki ramani kuna kule, anasema hapa ndo maili ya mwisho.
们这边吗？
Alafu tunapita lushamba hapo, tunakuwa tumevuka kuelekea katika pango lenyewe. Mahali sehemu atakapokuja kumkuta wenzake hapa. Akati tunawasha tochi, jamaa akawaona akiwa angani. Alivyoona akageuza ndege na wafuata. Jamaa akasikia mlio. Anasema jamaa anakuja. Jamaa anakuja na ndege.
He's coming for me. He's coming.
Anasema jamaa ananifuata. Tuondokeni. Ananifuata huyu jamaa. Jamaa kufika pale akawaona wale pale. Chapa chuma. Kapita, anakata kona anarudi tena. Wakajificha chini. Anasema jamaa anakuja, namjua huyu.
A dog.
Huyu jamaa nilimpasua jicho huyu.
The boy.
Ndio mtu pekee mwenye bifu kali na mimi.
觉得我知道。
Mimi nafahamu jinsi ya kufanya. Sasa pigana na Japani, huyu nitadili naye mwenyewe. Anarudi tena mara nyingine. Anawavizia jinsi ya kuwashambulia akiwa ndani hicho kisehemu amejificha. Jamaa akaona ngoja. Huyu jamaa sana anamtaka huyu mshikaji, ngoja sikia. Hata mimi niende. Mimi naenda. Wadi akaambia sikiliza.
活着带
Mimi naenda. Baki hai, mpeleke huyu mtu sehemu salama. Mimi naondoka na huyu jamaa mwenye ndege. Sawa? Sawa.
No.
Tulia ngoja.
No.
Akaambia usiende. Huyu jamaa anataka mimi. Jamaa akamwambia sikiliza.
要 PLF.
Hakikisha unakuwa hai na utangaze kundi letu bwana. Jamaa akamwambia tulia. Jamaa akafika pale akavaa koti, akajifanya yeye ni Mmarekani. Jamaa akamwambia ishi! Ishi! Hakikisha unaishi bana. Jamaa akajifanya ni Mmarekani, akamwambia twende twende. Akajifanya ni Mmarekani, akavaa mavazi kama rubani, akapita njia nyingine. Akapita njia nyingine, hao wanaenda njia nyingine. Jamaa anakuja huku, huyu kavaa nguo tofauti, kaenda tofauti. Huyu naye anamfuata. Sio hao! Huko sio! Pita huku wewege. Wewe! Hao ameenda sehemu nyingine. Na mwenye ndege anamfuata mtu mwingine. Komanda anafika pale, mguu wake mbovu hawezi kutembea na yuko peke yake. Kapigwa risasi ya mguu hawezi kutembea. Anawawinda, piga risasi lakini wapi? Hao washaenda. Jamaa anaona jinsi gani amefeli. Kamanda aamini macho yake anavyofeli kuwapata wa jamaa. Huyu mwenye ndege anamfuata mtu ambaye si yeye. Anamfuata Wadi, amevaa kama vile pilot wa Kimarekani. Kwa jamaa anamfuata akafikiri ni yeye. Huyu jamaa ana bifu, ana hamu ya kisasi. Kamanda akaona ameshafeli mission. Hapa hana salia mtume. Akirudi kambini lazima watamuua tu. Basi Wajapani waga wasamei. Jamaa akaona potelea mbali. Akajichapa chuma ya kichwa akajiua. Huyu jamaa anamfuata huyu mshikaji. Ana uchungu naye akifikiri ni Mmarekani. Anageuza ndege chini, anakwenda kishambulia kichwa, kichwa chini, miguu juu. Anamweka kwenye target. Anamweka kunako target, waje na kimbia maskini. Koba inakuja. Mashambulizi inashambulia dabo dabo. Shambulia, anapita, anageuza tena. Akimvuka na anakata kona, anarudi. Anahakikisha amemuua kabisa huyu bwana. Ana uchungu naye. Chuma Anakuja, anakimbia, chuma inakuja na mkosa kosa. Ngoma zinampata kwenye miguu, lakini bado anakuja. Akalala, ngoma ikapita. Anageuza ngoma, anakuja tena. Mpaka akisha amemuua kabisa huyu. Anageuza kitu, anakuja tena. Anakuja na kitu hichi hapa tena. Niue! Njoo! Wadi kashajitoa mwanga potelea mbali. Jamaa anakuja na mimina njugu za hatari, mashine risasi za kumwaga. Se, ngoma inakuja. Wadi anapata na risasi nyingi sana anapokimbia. Lakini bado anakuja. Ashaamua potelea ambaye anakufa kishujaa. Angalau amefanya kitu kwa ajili ya nchi yake. Ngoma zinakuja. Wadi anapatwa risasi nyingi sana lakini anakuja hivyo hivyo. Eh bwana. Chuma zinaachiwa. Hello. Wadi anakimbia licha ya kujua kuwa hawezi kupona. Anakumbuka yeye alikuwa mfanyakazi katika eneo la Wajapani. Lakini maisha yake yote huyu jamaa alikuwa CIA, afisa wa siri wa Kimarekani, wa Kichina. Wakati huo pia alikuwa anafanya kazi zingine zingine. Akiwa hapa anamuona Dani anamfuata, wewe mwanangu vipi? Vaa nguo hizi hapa. Anamuona marehemu akimfuata namna hii. Wanasema ukimwona marehemu mjue pia nao unaondoka hivyo. Anaona kina Gasti kina nani wote masela zake wote wale pale ise. Akiwa hapa Ward anakumbuka maskini wa Mungu kwamba kabla ya vita alikuwaga mtu mwingine tofauti kabisa. Yeye alikuwa ni mtu anayeonyesha sinema. Alikuwa anamiliki ukumbi wa sinema ambao alikuwa anautumia kuonesha filamu mbalimbali za watu. Watu wanalipia na kuangalia sinema.
Why?
Basi filamu alikuwa akionyesha pale ilikuwa ni filamu ya Ricky, ya shujaa wanamuitaga Ricky. Basi watu wengi walikuwa wanafanya kazi zao bwana. Pia licha ya vyote, huyu mama pia, mama kabla ya vita kuanza, huyu mama alikuwa mwanamke wa nyumbani. Alikuwa mwanamama alikuwa akipenda sana watoto wake. Basi palikucha asubuhi, hatimaye jua likachomoza na yule mtoto binti wanamuita Mimi. Mimi alipitiwa na usingizi wakati wa usiku, yuko salama salmini. Mimi anaamka yuko salama salmini. Basi binti aliambiwa jua likichomoza atoke nje na aipeleke hiyo kamera kunako kambi za Kichina. Mimi anafahamu njia zote za kambi za kijeshi zilipo. Baadaye alitoka akaona jua, asijui hatima ya wenzake wote. Angalau kaona jua limechomoza, anaamini ushindi upo, haijalishi nini kimetokea. Basi Marekani pamoja na Gasti walifika sehemu waliopasa kuweza kufika. Walifika kunako pango, sehemu ambapo ni bandari ya siri wa Marekani na wenzake atakuja kumchukua mpeleke kunako kambi halisi. Hapa ndo Sea Cave yenyewe ilipo, mahali kuna pango ukivuka unatokea kunako bahari. Basi hapa ndo sehemu ya siri wanapokutana wanajeshi mbalimbali wakati wa vita. Sehemu hii ni salama sana kwa wao kufika na wenzao kuwakuta. Basi baada ya mikiki mingi kuweza kuwakuta pilika pilika zote, basi kila mtu alikuwa amechoka kwa yote aliweza kuwakuta. Wamefika hapa wanasubiri waweze kufuatwa.
东哥，
Anasema Dan, dadangu sister,
我完成任务，
nimekamilisha mission ya kumfikisha Marekani sehemu alipotakiwa kufika.
我完成任务了。
Mission yangu nimekamilisha. Jamaa akamwambia, mwanangu anajua una stress, ambugusa fegi kidogo. Jamaa akaamua apige fegi kidogo watoe stress. Ndugu mtazamaji, na kushauri pia usipende kutumia sigara. Mimi ni mmoja kati ya watu ninayepingana sana na habari za sigara. Tafadhali, unapoona picha hii usiige.
yanayofanyika hapa, bali burudika na kile kinachostahili. Iga yale mazuri, usiige mabaya. Hawa jamaa wanavuta sigara hapa kujipoza nini? Kwa sikushauri uvute sigara. Uvutaji wa sigara ni hatari kwa afya yako na pia sio mzuri sana kwa maisha yako ya kimungu. Yaani kama wewe ni mtu unayempenda Mungu, usivute sigara. Jamaa akasema kuna siku tutawatoa China wa Japani nje ya nchi yetu ya China. Hiyo siku itafika tu, wa Japani wote tutawafukuza nje ya China. Gasti akaamua kuvaa, shika saa yako mwanangu. Jamaa akaambia vaa tu bwana, tunabadilishana, wewe vaa saa yangu, wewe chukua tu, hiyo inafaa, inastahili.
This watch is from my
Asema hii babangu alinipa hii saa kwa nikaitunza inilinde nisifage. Jamaa akacheka kweli, saa inakulinda. Basi naye akatoa zawadi alikuwa nao, yeye anao ile mkufu, ile beji ya Kibudha. Basi naye akampa bwana, akamwambia oya, mamangu aliniachia hii, wewe shika itunze kama ninavyoenda kutunza ya kwako, sawa. Akamwelezea hii bwana inanisaidia, mabomu yakipigwa huwaga nalipuka na nikinga nisife mabomu likipiga. Jamaa akacheka kweli, akamwambia serious, hii inanizuia nisifage bana, katika vita zote sijai kufa. Basi kwa mbali kuna boti inakuja kuwachukua hapa, mashua inakuja kumchukua mwamba wa Marekani huyo.
2 days.
Basi hao walikamilisha. Baada ya siku mbili baadaye walikuja kumchukua wakampeleka Marekani sehemu husika.
Travel.
Baadaye akaondoka moja kwa moja akapelekwa kunako kambi yake, na alifika kunapo kambi yake.
We were instructed to set out
Baadaye alipata taarifa zote na ndege zikatumwa nyingi sana kwenda kulipua rada ya Kijapani iliyokuwa inawasaidia.
the radar.
Na baadaye jamaa alirudi kazini kama kawaida. Mshikaji huyu hapa alirudi kazini kama kawa kuendesha jeti za Kimarekani kufanya mashambulizi kwa Japani kwelikweli. Hajai kumsahau msela wake mmoja, mshikaji wake mmoja huyu hapa. Walipenda kucheza sana na jeti mara nyingi, kusalimiana mara kwa mara na wanaye kibao. Hii inaitwa saluti. Walifanya mambo kibao sana na mshikaji wake huyu hapo. Hajai kusahau. Kazi ilikuwa nzuri, walikamilisha vizuri sana. Ni kitu ambacho hajai kusahau. Licha yote anamkumbuka mshikaji wake mmoja tangu alivyoshambuliwa siku zile. Basi anamkumbukaga mshikaji wake sana ambaye aliuawa pale. Basi naye akipata kazi alihakikisha kwamba harembeshwi Japani kabisa, alihakikisha anawashusha kweli kweli. Anakamilisha kazi na mission mbalimbali baada ya ushindi ule. Basi nikukumbusha kwamba hii ni true story, hii ni story ya kweli ya kikundi cha Gorilla mwaka 1944, ambapo kikundi cha Gorilla kilimsaidia pilot mmoja wa Kimarekani kuvuka na kurudi tena, na baadaye kapelekea kupatikana ushindi katika vita vya China. Picha ya kweli ya pembeni hapo, ya maigizo ya pembeni huku, kweli ni tukio la ukweli. Hawa huku pembeni tunawaona ni wale wenyewe wa kweli, na huku ni waigizaji. Hapa ni wa kweli, wa pembeni huku basi kulia ni waigizaji. Basi Hong Kong Bowling, jumba la tufe la zamani ni lile pale, jumba la sasa hivi ni hili hapa. Captain yule pale wa kweli wa kwenye TV yule pale wa maigizo. Basi picha hii bana inaenzi ile ndege ilikuwa inabebwa ni kweli, ile pale ilibebwa ya kweli, hii huku ilikuwa ya kuigiza. Basi manake hivi vyote vinaonekana hapa ni uhalisia. Hawa jamaa walishare fegi kwa mfumo huu, wale wakashare fegi kwa mfumo ule. Basi vyote hivi vilifanyika kweli, ni vita ya kweli ilitokea, na kumbukumbu zimehifadhiwa katika maktaba ya Kichina. Kumbukumbu zote, ile kamera bana ile pale, kamera ile pale, kile kidude hicho hapo kilisaidia mtoto alikileta, na barua ile pale ilikwisha kuweza kuandikwa, na kumbukumbu ya vitu vingine vingi, ile saa ile pale. Kwa hiyo hii ni historia ya ukweli ilitokea mwaka 1944 wakati wa vita kipindi chao, na ile saa bado inafanya kazi mpaka leo bwana. Basi rekodi hii imehifadhiwa katika museum za Kichina na Marekani, kumbukumbu isiyosahaulika, na kumbukumbu za video pia ziko za kipindi kile, ndege zilikuwa zikirekodi zile kumbukumbu za kambi ile, ile kambi ile pale. Basi hawa ni waigizaji waliigiza uhalisia uliokuwepo kipindi kile bana. Shukrani kwao kuwasilisha vizuri zaidi tukio lenyewe. Nyingine tena, hii ilikuwa mwisho mwisho. Tukutane katika picha nyingine. Bye bye.